Hujambo na karibu katika chaneli ya Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naam, kwa jina naitwa Safina Jihad, mwongoza kipindi hiki cha Kilimo Mezani kutoka Aje Farms, mashamba yanayotembea. Napenda kuwakaribisha sana sana katika kipindi cha Kilimo Mezani, ambapo hapa ni mara pekee ambapo tutakutana kama wadau wa kilimo biashara na kujadili mambo mbalimbali yanayotukabili katika sekta hii ya kilimo biashara, tukiangazia utekelezaji mzima wa shughuli ya kilimo biashara, changamoto, faida na umuhimu, pamoja na mbinu mbalimbali bora, lengo hasa ikiwa ni kuendeleza sekta hii na kuwa sekta yenye manufaa kwetu. Naam, katika Ijumaa ya tarehe 2 tarehe 6 mwezi wa 12, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 12, leo mada yetu iliyo mezani ni soko la nje la mazao ya bustani. Soko la nje la mazao ya bustani. Bila shaka tutapenda kujifunza mengi, tutapata kuyajua mengi hasa kuhusiana na mada hii. Na moja kwa moja kuanza mjadala wetu, nipende kumkaribisha Dr. Ibrahim Bashir kutoka Aje Farms, mashamba yanayotembea, aweze kutueleza hasa. Dr. Ibrahim Bashir, karibu.
Asante sana Bi Safina, asante kwa utambulisho. Kama nilivyotambulisha hapo awali, mimi naitwa Dr. Ibrahim Bashir kutoka Aje Farms, na siku ya leo tunajadili kwa dharura maana ni kama kwa hati ya dharura kuhusiana na soko la tunajadili kuhusiana na soko la mazao ya bustani. Ni mazao matano ya bustani ambayo tutajadili kwa siku ya leo. Tutafafanua kuhusu utaratibu, namna ya kufikia masoko hayo na namna masharti ambayo pengine inatakiwa mkulima ayafate, na tutapata kusikia maswali na kuweza kuyajibu maswali ya mtu mmoja mmoja. Naamini wote hapa mnatekeleza au mnapanga kutekeleza kilimo biashara. Kwa hiyo karibuni sana katika hii mada ambayo ni mada ya dharura, mada muhimu sana kwetu sisi wote. Tunaamini kwamba tunalima, lakini tumekuwa tukijiuliza masoko yako wapi? Yaani ndio kilio cha mkulima, kila mkulima ambaye almost tunakutana naye kwa miaka 8 sasa tuko katika tafiti za masoko na katika kilimo, lakini tulichokutana nacho katika miaka hii 8 ni kilio cha kila mmoja akilalamika kama mtu mmoja mmoja, lakini kama taifa wakati mwingine watu wakilalamika kuhusiana na soko. Kwa hiyo tumepata bahati ya kama tulivyoahidi hapo mwanzoni kwamba tutaendelea kufanya lobbying ya kutafuta masoko ndani hata na nje ya Tanzania, na hapa tumepata bahati ya kuweza kukutana na wadau ambao wao wanapeleka mazao haya ya bustani katika nchi za nje. Na mazao ya kipaumbele kwa sasa ambayo tumepata soko lake ni zao la nyanya, ambao ni imekuwa kilio kikubwa sana. Tunakubaliana kwamba nyanya ni highly perishable, na ikiwa ikivunwa leo pengine isikae zaidi ya siku 3-4 kutokana na aina ya nyanya, na inaweza ikaharibika na kutia hasara. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo tumekutana nayo katika mazao haya ya bustani. Nyanya katika miaka kadhaa imeweza kutupwa na watu wakulima. Mwezi wa 5 tu nimepata simu kutoka Morogoro kwamba kuna watu walisusa mpaka kuvuna nyanya zenyewe kwa sababu gharama ya kuvuna na gharama ya kupeleka sokoni kubwa zaidi. Achana gharama ya kwenda kulima, lakini gharama tu ya kuvuna kupeleka sokoni, na unakuta labda ndoo ya lita 20 mtu akwambia nakupa shilingi 3000 na umemfikishia sokoni, alafu hela ya kusubiri. Kwa hiyo watu wamekuwa wakitupa mazao yao baada ya kuweka nguvu nyingi ya uwekezaji, lakini mwisho wa siku wanatupa mazao. Kwa hiyo zao moja wapo ambalo lina fursa kubwa hapa ni zao la nyanya, lakini pia liko zao jingine ni zao la vitunguu maji, pia liko zao la tangawizi, pia zao la nne ni vitunguu saumu, lakini pia liko zao la karoti. Kwa hiyo ni mazao matano ambayo yamepatikana soko lake kwa masoko ya nje. Kwa sasa tunafikiriaje sasa, inakuwaje, inatakiwa kiasi gani? Swali ndio linajiuliza pengine kwa kila zao inatakiwa kiasi gani na itapatikanaje? Kila zao kwa haya mazao matano, nyanya, vitunguu maji, tangawizi, vitunguu saumu na karoti, kila zao inatakiwa tani 35 kwa kila wiki, kwa kila zao. Yaani ina maana kwa kila wiki unahitaji tani 35 za nyanya, tani 35 za vitunguu maji, tani 35 za tangawizi na kadhalika, tani 35 za vitunguu saumu na karoti. Kwa hiyo inahitajika hiki kiwango kwa kila wiki, kila juma, kila baada ya siku 7. Sasa pengine inaweza kuwa ni malipo yanafanyika baada ya muda gani? Tutasubiri labda mzigo umechukuliwa, labda malipo yaje baada ya siku 2 siku 3? Ndio maswali ambayo pengine mtu anajiuliza. Hapana, malipo ni pale pale shambani. Ukiwa una mazao na unayo mazao haya tuliotaja ndio kipaumbele, ingawa huko baadaye hatusemi kwamba ndio tumeishia hapo, tunaendelea kufanya tafiti ya mazao mengine, lakini kwa sasa ni haya mazao ya kipaumbele matano. Ukiwa nayo mazao na tukaja kuchukua mzigo pale shambani, utalipwa pale shambani kabla mzigo kuondolewa pale shambani. Kwa hiyo ni payment kwa cash, sio ya kusubiri labda baada ya siku 2 mzigo. Kwa watu wakulima wamekuwa pengine wakitapeliwa au wakiogopa kutapeliwa katika mfumo wa namna hiyo kwamba malipo baadaye, na wakati mwingine asiyapata hayo malipo. Kwa hiyo malipo ni pale pale shambani. Lakini pengine wajiuliza unatakiwa kuwa na nini, labda uwe na vifaa kama mifuko ya kufungashia mazao kama vitunguu, vifaa gani? Hapana. Vifaa vya kufungashio kwa uwepesi, yani niseme kwa maneno mepesi, vifaa vyote kuanzia vifungashio kwa maana crate zile zinazobeba haya mazao, lakini pia na uhifadhi wa mazao yenyewe pale kuanzia pale yanapakiwa pale shambani, mfano refrigerator zile container zenye majokofu zitakuwa ni juu ya mnunuzi. Kwa hiyo wewe basically unachotakiwa kuwa nacho pale shambani, wewe unatakiwa kuwa na mazao tu, mazao ambayo ni bora, na hivi vifaa kama vifungashio, container zinazokuwa na friji ndani kwa ajili ya kuhifadhi ubaridi ili mazao yasiharibike, zitaletwa na mnunuzi. Lakini pia kutakuwepo na gari za kubebea ule mzigo, kwa sababu tani 30 si kidogo. Kwa hiyo hivi vifaa vyote vitatolewa na mnunuzi. Wewe kama mkulima unatakiwa kufanya nini? Wewe kama mkulima wa mazao haya unatakiwa kufanya mawasiliano mapema iwezekanavyo, utujulishe uko wapi na una kiasi gani kwa eneo lako, na ikifaa pengine inaweza ikatokea kwamba unayo mazao sawa, lakini wewe labda unavuna tani 3 kwa wiki. Sasa itakuwaje? Inafaa kama unavuna, ni muhimu sana kushirikiana na wenzako katika eneo hilo, ili pia ile gari ikiletwa tuweze kuhakikisha kwamba tunabeba angalau kiwango kikubwa kwa wakati mmoja. Yaweza ikawa sio kata moja, lakini inaweza ikawa ndani ya wilaya moja au maeneo jirani, kwa sababu tunaweza kuweka container sehemu moja, alafu yale magari madogo yakawa yanabeba yanaleta pale kwenye container. Hata ile container likaa wiki nzima linakusanya yale mazao, bado yale mazao hayataharibika kwa sababu ile container inakuwa na mfumo wa baridi wa kuhifadhi yale mazao kama nyanya kama nini yasioze. Kwa hiyo ndio kwa ufupi namna hiyo. Wewe kama unazalisha kiwango hicho labda tani 35 safi kabisa, lakini kama huna, itafaa utusaidie pia kutupa mtandao wa wakulima wengine katika eneo lako ambapo wanazalisha mazao ya namna hiyo. Kwa ufupi kuhusiana na ile process nzima ni hivyo, nafasi ya mkulima, nafasi ya mnunuzi, namna malipo, mazao yanayotakiwa, nadhani nimeeleza kwa ufupi na imeweza kueleweka. Lakini namna gani sasa unayo mazao na unataka pengine kufanya mawasiliano, utafanyaje mawasiliano? Njia ya kufanya mawasiliano hapa ni kwa kupitia WhatsApp 0757 757 968. Akisha unatuma ujumbe kwa WhatsApp, kwa sababu unaweza ukapiga na isipokelewe kwa haraka, lakini ukituma ujumbe wa WhatsApp utajibiwa, na ili tuweze kufuatilia tukatuma mwakiki pale shambani kwako, popote ulipo Tanzania, iwe uko Songea, uwe Kigoma, uwe kokote Mtwara, sisi tunafanya hii project itafanya Tanzania nzima. Kwa hiyo akisha una tu WhatsApp kwa namba hiyo 0757 757 968. Lakini pia unaweza kutuandikia kwa email info@aje-farms.com. Lakini pia unaweza kutembelea hiyo tovuti ya Aje Farms kwa anwani www.aje-farms.com. Kwa hiyo inaweza kuwa ni rahisi mno kuweza kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na hii fursa ya masoko ya mazao ya bustani, masoko ya nje ya mazao ya bustani. Kwa sasa inatakiwa kwa sasa, lakini ni project endelevu, ni mradi endelevu. Inakuwa endelevu, ina maana kwamba pia tunawafikiria wale ambao wana mashamba makubwa lakini hawajaweza bado kwenda kuyaendeleza. Kwa hiyo nao pia wanafikiriwa kwamba endapo unataka kuendeleza ile shamba, na kwa bahati mbaya pengine una mtaji wa kuweza kuendeleza ile shamba, bado mnunuzi ametoa fursa kwa yule ambaye yuko na shamba lakini hawezi kuliendeleza, kwa mantiki kwamba amwezeshe pembejeo, yani kuweza ikiwezekana kumlimia shamba na kumpatia mbegu, hayo maeneo makubwa mawili, alafu ukabakia wewe kwenye usimamizi, labda ukapewa mbegu, kulimiwa mbegu labda na madawa, alafu usimamizi ukawa juu yako wewe mwenyewe. Na kwa hiyo kwa mantiki kwamba kwa makubaliano kuwa ukivuna yale mazao iwe ni unamuuzia mnunuzi, sio wanakupa support akulimie, akupandie, labda akupe mbegu, alafu baadaye umuuzie mtu mwingine, sio fair. Kwa hiyo nadhani kutakuwa na mkataba ambao kwa wale ambao wenye mashamba na hajaendelezwa na wangehitaji pengine kufanya kilimo cha bustani kwa mazao haya ambayo yana kipaumbele, kwa sababu huu ni mradi kama nilivyosema, ni mradi endelevu, basi utafanya mawasiliano na utaweza kutembelewa katika shamba lako na kuweka kwenye program ya mashamba darasa. Utasajiliwa kwenye shamba darasa na utaweza kupata support ya kuhakikisha kwamba unaendeleza ile shamba, lakini kwa mkataba kwamba mazao yatakapozalishwa pale yaweze kuuzwa kwa mnunuzi, yani aliyekusupport kukupa hivyo vitendea kazi na mtaji wa kuendeleza ile shamba. Lakini kuna wale ambao sasa hivi wana mazao lakini hayajavunwa, yapo kama miezi miwili au mmoja mbele. Wale tutahitaji kuwasiliana nao immediately na kutengeneza mpango wa kuwafikia mapema, na ikiwezekana nao pia kuandika nao mkataba ambapo tunahakikishia kwamba haijalishi bei ikipanda au imeshuka, bei itakuwa kiasi fulani, itakuwa flat rate. Tunaweka flat rate ambayo tunakubaliana pande zote mbili, yule mkulima na mnunuzi, kuhakikisha kwamba inawekwa kama ni shilingi 300 ni shilingi 300, kama ni shilingi 400 iwe shilingi 400, au kama ni shilingi 500 iwe shilingi 500, au kama ni 1000 iwe 1000. Itakuwa ni makubaliano ya baada hapa kikao hiki kwamba unaweza ukaja sa private na tukakutanisha na huyo mnunuzi na tukafanya mazungumzo na kukubaliana kwamba okay, mimi na nyanya pengine mathalan navuna mwezi wa kwanza, ningehitaji soko la uhakika, sitaki soko la kubahatisha, naanza kubebezana na nyanya peleka sokoni, alafu nafika kule sokoni nakuta nyanya zimeshuka bei, naanza kuwapa madalali, nahangaika huku na kule, naacha nyanya sijalipwa. Badala yake unataka kuwa na soko la uhakika ambao ndio hiyo tunaita smart farming. Unataka kuwa na uhakika kwamba nikipeka mazao sokoni, yani kilima nikivuna kuna mnunuzi shaingia naye mkataba. Tunaweza kabisa, kama unazo nyanya pengine ndio unapanda sasa hivi, au pengine zimeshafika hatua zimeanza kuweka matunda, utavuna labda mwezi wa kwanza, wa pili. Tunakukaribisha sana kwa sababu hii ni project endelevu. Kwa hiyo hii project, huu mradi unawahusu ambao wanavuna kwa muda huu, tayari wako na mazao, vitunguu maji, tangawizi, vitunguu saumu, karoti, mko na mazao kwa sasa hivi tunavyozungumza. Please, hata kama ni kesho, tujulishe, piga simu hiyo 0757 757 968. Tupigie simu, kuna maajenti wetu mikoa yote Tanzania wataweza kufikia pale shambani kwako na kuweza kuassess na kuangalia namna ya kuchukua mzigo. So kwamba nachukua mzigo afu nakulipa baadaye, unalipwa hapo hapo shambani. Kwa kama una mzigo sasa hivi katika mazao yaliyotajwa au matano, please piga namba hiyo ya simu alafu tueleze uko wapi na tutafika kesho. Kama unatuambia unavuna sasa hivi, tutafika kesho ili tuweze kuangalia kwamba tunaweza kufanyaje biashara. Lakini kuna wale ambao wanategemea kuvuna baadaye, labda mwezi wa kwanza, wa pili au wa tatu, mmeshapanda, kuna project inaendelea, pia tujulishe ili pia tutume wawakilishi au maagency ambao wako kwenye mikoa hiyo husika watembelee mradi, waangalie, watuambie kwamba pengine shamba lako ulipopanda aina gani ya zao, unategemea kuvuna lini, kiasi gani, watembelee mapema na ikiwezekana waandike mkataba nawe mapema kabla hujavuna. Lakini kuna wale ambao hawajaanza kufanya nini, kupanda mazao, hawajaanzisha mradi bado, lakini wana shamba kubwa na wana matazamio au matarajio ya kutaka kufanya mradi mkubwa. Hii ni nafasi sasa kupata support ya kuwekewa, kwa mfano kulimiwa shamba, kupewa mbegu, kupandiwa, sasa ukabakia kwenye usimamizi. Kwa hiyo hii project imewagusa watu wote watatu. Hakuna tena ile lawama au visingizio kusema mimi unajua mimi siko na mtaji, unajua ningekuwa na mtaji. Hiyo tena excuse hakuna, kwa sababu hii project, huu mradi huu utawagusa watu wote, ni mradi endelevu. Kumbuka nyanya inayochukuliwa leo hii leo ikasafirishwa nje ikifika kesho ikifika inaliwa, alafu inatakiwa nyingine. Ndio uzuri wa bidhaa zitokanazo na kilimo ambazo ni za chakula, kwamba ukipeleka ile bidhaa sehemu husika wanakula wanamaliza, alafu tena wanataka tena. Tena si ajabu unakuwa njiani unarudi, wanataka tena. Kwa hiyo tunaangalia pia project watu ambao wana mashamba makubwa, kama inawezekana pia tukaleta makontena, yani tunatoa kontena hili leo na lingine inabaki pale pale.
Kwa hiyo ndio ilikuwa tuna idea ya namna hiyo kwamba sehemu hiyo pengine unazalisha una ekari 100, unaweza kuzalisha kila wiki, kwamba hii container limejaa linaondoka, alafu linabaki. Kwa hiyo inakuwa makontena mawili kwa wakati mmoja, nabaki hii inapakiwa linaondoka, ili inaendelea kupakiwa. Kwa hiyo ndio tulikuwa nafikiria kwamba iwe style ya namna hiyo. Kwa hiyo hamna tena visingizio kwamba mimi siwezi kuanza mradi, hakuna visingizio kwamba hamna masoko, hamna visingizio kwamba bana bei itakuwaje. Tunaangalia bei ya ushindani wakati huo, hautokuja kulaliwa. Hapana, tunaangalia kwa sasa nyanya kwenye soko inasemaje, alafu sisi tunakwenda na bei ya ushindani kwa wakati husika. Lakini kwa wale ambao watakuja kuvuna mwezi wa pili, wa kwanza, wangapi, wale tunaweza tukakaa kwa pamoja na kutengeneza plan ya bei ambayo haitobadilika, haijalishi nyanya kwenye soko imeshuka au imepanda. Kwa ufupi kuhusiana na hii fursa ambayo tunaita kwenu, fursa ambayo tunaileta kutoka Aje Farms, mashamba yanayotembea. Kama ilivyo kawaida, tumekuwa tukileta fursa mbalimbali namna ya kufanya uzalishaji wa kilimo na mifugo kwa tija, lakini tukishazalisha pia tunakuletea fursa za masoko. Kwa hiyo tumekuwa tukienda na wakulima kuanzia ngazi ya kupata mbegu, namna ya kustawisha mashambani, namna ya kuvuna. Sasa tunakuonesha masoko. Aje Farms, mashamba yanayotembea, tumekuletea hii fursa. Nadhani ni juu yenu sasa kwa mtu mmoja mmoja kuweza kuichukua hiyo fursa yenyewe. Kwa muda huu itoshe kusema kwamba hii inatosha at least watu kujua ABCDs kuhusu hii fursa ya masoko ya mazao ya bustani. Na tunakaribisha maswali. Over to you, Safina.
Naam, asante sana kwa maelezo yako kuhusiana na swala la masoko. Ni kweli Aje Farms, mashamba yanayotembea, tumekuwa pamoja katika safari hii ya kilimo biashara, kuanzia uzalishaji kwa maana ya shambani, tukaja tumefundisha mbinu bora, lakini pia tunaendelea kuwa nawe pamoja kuhakikisha kuwa mazao uliyouza au mifugo uliokuwa nayo inaenda katika soko sahihi, ukiwa ni mwenye kunufaika kwa kile ambacho umekifanya. Na kwa maelezo hayo kutoka kwa Dr. Ibrahim Bashir, sasa tunakaribisha maswali. Kwa mwenye maswali, karibuni sana tuweze kusikiliza. Mwenye swali tafadhali karibu, au mchango wowote kuhusiana na hayo ambayo yamezungumzwa. Mr. Prosper, Madam Mary, karibuni sana tuweze kupata mchango wenu au maswali.
Sijaona mtu anazungumza kwa bado, na pengine labda mada imeeleweka sana, imepitiliza. Kwa hiyo hamna hofu yoyote, kwa sababu tulikuwa kama mwanzoni wakati tumeweka hili chapisho. Okay, Mr. Prosper wants to speak. Please go ahead. Mr.
Naam, karibu Mr.
Prosper.
Prosper. Karibu, tunakusikiliza.
Labda kwa mute mic. Unmute mic tafadhali. Bonyeza kile kitufe cha mic. Inaonekana mic yako imefungwa. Tafadhali ifungue mic yako, iwashe mic yako. Okay, yeah, tunaweza kusikia mchango wako tafadhali.
Okay, naitwa Prosper. Hello.
Yeah, karibu, tunakusikia uzuri kabisa.
Ndio, pata vizuri. Karibu Mr. Prosper.
Ya, niko Dodoma.
Naam, karibu.
Naomba kuuliza katika maelezo yenu ya mwanzo mmesema kwamba natakiwa tani 35, na maana ni kwa mtu mmoja ambaye ana hizo nani hizo tani.
Asante sana kwa swali zuri kuhusiana na hii, na natarejea tena kwenye maelezo ya awali kwamba tunatarajia itakuwa vizuri zaidi kama mtu mmoja ataweza kupata tani 35 mfano za nyanya. Kwa hiyo inapunguza, unajua unapunguza gharama za kukusanya. Tukileta container pale shambani inakaa pale pale, zinapakiwa same day, labda siku ya pili limeondoka. Lakini tukasema pia ikitokea wakulima wengi tunavyofahamu Tanzania ni smallholder farmers, akiwa amelima sana na yuko na ekari moja, wakulima wadogo ambao wana mitaji midogo, lakini wanazalisha na ndio wanachangia asilimia kubwa ya uzalishaji wa mazao yaliyo mengi Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi kuwa ignore, ni sehemu kubwa sana katika uchumi wa Tanzania kwa kila zao karibu. Kwa hiyo ikitokea kwamba huwezi kuzalisha tani 35 katika shamba lako pekee, Tunafurahia pia majirani zako, ile eneo husika ulipo, iwe ni kwenye kata au tarafa au maeneo tarafa jirani, kwa sababu tunaweza kukusanya yale mazao container, tukaweka sehemu ambapo kuna mazao mengi, labda kuna tani 5 au zaidi, tukaweka hiyo sehemu au eneo ambalo tunajua kwamba ni sehemu salama zaidi, tutakuja tuna survey kwanza mapema, tunafika tunakuja kusurvey. Kwa hiyo tutaweka Kwa hiyo pale tutaweka container pale katika shamba husika, alafu zile tani zinazopungua, mathalan kwenye shamba lako tumepata tani 2 au tani 3, ina maana tani nyingine zile zinazopungua tutakuwa kwa msaada wako pia. Utatusaidia kutambua wale wakulima wengine ndani ya kata yako, kijiji chako, kitongoji chako, tarafa pengine jirani. Tunakusanya, tunatumia hapo magari madogo. Tunakuwa na magari madogo yana shanti mzigo, yanaleta pale, tunapakia kwenye container. Tunakuwa hatuna hofu tena, kwa sababu ile container lenyewe liko na mfumo wa kupoza, mfumo wa kupoza mazao. Yaani ina maana kwamba kama unapoza mazao ina maana haiwezi kuharibika. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika kwamba mazao yanaweza kuhifadhika vizuri. Kwa hiyo nafikiri kwa ufupi kwamba container itakuja katika shamba husika kama wewe huwezi kuzalisha mazao yote tani 35, na itapiga kambi pale, mazao itakusanywa kutoka maeneo mengine mbalimbali labda kwa siku 3 au 4 au 5, kisha container itaondoka. Ndio namna hiyo. Nadhani imefahamika uzuri kabisa. Mr. Prosper, nikirejea pale, najua labda utakuwa hujapata pointi ya mwisho, ni kwamba endapo umezalisha kidogo pale shambani kwako, labda tani 2, itakuja pale container itapakiwa pale ya tani 35 yenye friji ndani, yenye jokofu kwa maneno mepesi, alafu tutakusanya za kwako, tutaweka mle, tutaanza kuchukua kutoka kwa wakulima wengine maeneo jirani kwa kutumia magari madogo madogo. Yes. Tunaye pia Mr. Selant nje na Prosper. Prosper, pengine umepata kuelewa hiki hoja ambayo imesemwa. Kama umeelewa jambo zuri, tunaweza tukaendelea na upande mwingine. Please,
Mr. Prosper bado anahitaji kuzungumza. Mr. Prosper, karibu tena.
jitahidi Mr. Prosper, ukitaka kuzungumza unmute mic yako. Mic yako ibonyeze kuiwasha.
Nasema asante, nimeelewa.
Okay, shukran sana. Sasa tutaenda kwa Mr. Selant hapa naye tusikie, tunaona kwamba naye ana jambo la kusema kwa sababu amenyosha mkono. Otherwise tunaweza kwenda kwake Mr. Selant alafu tukarejea tena kwa mtu mwingine ili tuhakikishe kwamba mada yetu inaweza kueleka vizuri kwa watu wengine.
Sawa, naitwa Noeli, nipo Kibaigwa, Dodoma. Mi swali langu ni kwamba kuna variety nyingi za nyanya, kuna ambazo kuna hybrid, kuna OPC. Hasa nitaka kujua ni variety zipi ambazo zinahitajika au ni nyanya tu yoyote.
Kwa kweli umeuliza swali zuri sana. Kwa sasa hivi swali lako ni zuri sana kwa sababu swala ya aina ya bidhaa inayopelekwa ni jambo la msingi sana. Ila kwa sasa ni kama vile tumechelewa. Hatuwezi kukuambia aina fulani ya nyanya wakati tumeshazalisha. Kwa sasa tunachukua nyanya aina yoyote isipokuwa iwe bora. Ushafahamu? Kwa sasa hivi tunachukua nyanya aina yoyote isipokuwa kigezo kikubwa iwe bora. Yaani iwe kwa mfano size, tunaangalia size. Kwa hiyo tuna grade pale nyanya. Inafahamika pote hata kwenye masoko yote ambayo ya kwenda Rwanda, ya kwenda wapi, ya kwenda Kenya, watu wakiwa wanachambua nyanya, wakitaka kupeleka nyanya of course huwa zinakuwa graded pale shambani. Kwa hiyo tunafanya grading pale shambani. Kwa hiyo mkawa wewe ni mkulima utakuwa na unaelewa vizuri sana hiki kitu kinachoitwa grading. Tuna grade zile nyanya, tunachukua grade ya kwanza ambayo ndio inaipakia na tunaipeleka. Ile pengine kuna grade inayobakia ndio tunashauri kwamba iuzwe katika masoko ya kawaida, au kuna ile ya mwisho kabisa inakwenda kwenye mifugo, na au pengine kwa sasa hivi kwenye plani iliyopo katika kwa mnunuzi huyu aliyekuja anapanga kuwekeza katika mfumo wa kusindika hizi nyanya ambazo ni reject, ambazo ni hiyo grade ya tatu ya mwisho, kwamba kuzisindika na kutengeneza tomato paste, unaona, kwa na bidhaa mbalimbali zinazotokana na nyanya. Kwa hiyo itakuwa graded kwa ufupi, aina ya nyanya haijalishi kwa sasa hivi, na hiyo nyanya pale shambani itakuwa graded kupata grade zile nzuri, kwa sababu ni soko, unajua kuna vigezo vya kupeleka katika masoko ya watu au masoko ya nje.
Hatumaanishi kwamba sisi tule vibaya, lakini kiuhalisia kwamba kule watu wana standards. Kwa hiyo yule anayekupa tenda anakupa standards kwamba nyanya iwe na quality hii, kwa hiyo bora, haina cracks. Unaona nyanya ambayo hatusemei kwamba isiwe na madawa isiwe na nini, hapana. Kwa sasa hivi hapana. Sasa hivi tunachukua nyanya as ni nyanya kama ilivyo, lakini iwe bora. Inafahamika nyanya bora kwa mkulima. Ukisema nyanya bora inaeleweka. Na of course tukienda mashambani tutaleta vipindi pia hapa mitandaoni kuonesha kwamba tunataka nyanya za hivi. Tutaonesha process nzima tunavyopaki, inavyonunuliwa, inavyopakiwa. Itaanza immediately somewhere, labda baada ya kesho ama kesho kutwa tutaweza kurusha vipindi hivi kule mashambani kuonesha kwamba tunafanya hivi kwa vitendo. Lakini aina ya nyanya kwa kweli kwa sasa hivi hapana, ila baadaye katika mradi, kwa sababu ni endelevu, baadaye tutaweza kuleta pia mbegu, aina fulani ya mbegu kuwapatia wakulima, na wale wakulima wataelekezwa namna kulima sasa kufuata GAP, Good Agronomic Practices, katika mashamba darasa. Wataelekezwa kwamba nyanya inatakiwa ilimwe hivi, ivunwe hivi, itunzwe hivi. Hayo mambo yatakuja kwa sababu ndio kwanza tunaanza kwa sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kuweka masharti mengi sana, lakini baadaye tutaendelea tunaenda na mkulima, tunamwelekeza, tunamfundisha mbegu gani apande, apande namna gani, apulize madawa kwa namna gani, avuneje. Tutakuja kuelekeza zile GAP practices huko baadaye, lakini kwa sasa tunachukua nyanya iliyo bora. Na, Mr. Selant, umepata kuelewa uzuri au pengine una swali la nyongeza?
Nimeelewa dokta, naitwa Noeli.
Okay, sawa sawa. Asante sana. Sasa hapo unaonekana kama silent. Okay. Twende kwa mtu mwingine ambaye yuko tayari. Please usisite kama tunatoa nafasi hii, washa mic yako, alafu tupe wazo lako, tupe namna ya kuboresha, tupe twende mbele. Kila siku nasemaga masoko masoko, sasa masoko yamekuja, watu wako nyuma. Why? Hii ni nafasi tuitumie jamani.
Karibu.
Basi kama hamna swali, tunataka kutamatisha kwamba tumeanza awali. Nataka nitoe summary kile kilichokuwepo kwamba kwa wale ambao ni wageni wanajiunga nasi, tuko katika kipindi cha Kilimo Mezani ambacho ni kipindi kwa kila Ijumaa, lakini siku ya leo ya Ijumaa ya leo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024 tumefanya kipindi hiki kwa hati ya dharura, niseme on an emergency notice, kwa sababu jana ni siku ya jana tu tulipata mnunuzi wa mazao, na yeye ananunua mazao haya bustani ya kupeleka nje, na ametuapproach Aje Farms kwamba kwa sababu anajua tunafanya na network ya wakulima maeneo mbalimbali, kwa hiyo akusita kuja kwetu kwa profile hiyo. Tunashukuru Mungu kwamba ameweza kututambua, na alivyoleta hii tenda tulisambaza, tulichapisha kwenye tovuti yetu www.aje-farms.com na tukawachia watu wasome waone fursa, kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kufacilitate. We are facilitators, stimulators. Umeona? Kwa hiyo tuna stimulate watu waweze kufanya. Tukiona kitu tunaleta, tunaambia wafanye, tunaonyesha namna ya kufanya. Sasa inabakia juu ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo tulipeleka hiyo fursa mtandaoni kuanzia jana. Kwa hiyo leo tukaona kwamba kwa sababu zimekuja inbox na watu wanauliza maswali mbalimbali, tukaona kwamba katika tutumie fursa ya kipindi cha Kilimo Mezani siku ya Ijumaa tuweze kufafanua yale mambo makando kando kuhusiana na fursa ya kupeleka mazao ya bustani katika masoko ya nje. Mazao yenye kipaumbele katika awamu hii ni nyanya, kwa Zanzibar wanaita tungule, ni vitunguu maji, ni tangawizi, vitunguu swaumu na karoti. Haya mazao kwa sasa hivi, lakini haimaanishi kwamba ndio tumekaa. Yaani wanajua kwamba si watu ambao tunafanya nao kazi wanafahamu kwamba sisi almost masaa 24/7 tuko kazini. Kama tunalala masaa mawili matatu ni kwa sababu tuna sacrifice maisha yetu kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini pia tuna sacrifice maisha yetu kwa ajili ya watu wengine. Tungeona hii fursa tungeenda kimya kimya tukafanya kazi kwa sababu ni pesa, lakini tunaona pia tushare na community ambayo tumekuwa tukikuwa nayo kuanzia mwaka 2018. Kwa hiyo tuna share safari nzima, tuna hustles zile tunazokutana nazo, tuna share changamoto, tunaoneshana fursa. Ndio maksudi kabisa ya Aje Farms, mashamba yanayotembea. Kwa sababu sisi falsafa yetu ni kuamini kwamba hakuna anayeweza kufanikiwa peke yake kipekee pekee kwa uchoyo uchoyo, kwa kuficha fursa yoyote. Huwezi, hata uwe na pesa kiasi gani, huwezi. Na ndio maana huyu mwekezaji au huyu mnunuzi wa mazao amekuja na mtaji wake mkubwa, lakini hawezi huo mtaji mkubwa ukamsaidia kupata mazao. Inabidi atafute partners, na sisi pia kama Aje Farms tunatafuta tena partners. Mnaona kwamba kuna cycle ya watu, kuna cycle pale ya watu wengi sana tunategemeana duniani kote.
Kwa hiyo ukikaa wewe peke yako ukajifungia ulipo, alafu kasema utafaulu, you have a long way to go. Yaani kama una ile selfish behavior kwamba ninaweza nikalima ekari yangu moja nikajificha nikafanya nini, you have a long way to go. Kunatakiwa to cooperate, tuweze kushirikiana kwa kila hatua na tuweze kushare experience, challenges na tuongozane. Ndio hasa tunachokifanya Aje Farms on a 24/7 notice. Kwa hiyo tunafanya kwa masaa 24 almost na kuonesha kuposti mitandaoni katika mitandao yetu ya kijamii kama YouTube, Facebook, Instagram na kule pia kwenye tovuti, na baadaye hivi karibuni tunaweka mobile application ya kwenye simu ambayo utaweza kuinstall kwenye simu yako na kuona hizi fursa tulizosema. Kwa wale ambao wanajoin nasi, kuna nyanya, tungule, vitunguu maji, tangawizi, vitunguu saumu, karoti, na inatakiwa kila zao pale inatakiwa tani 35 kwa kila wiki, kwa kila zao. Imagine. Are you a farmer? Bado unajiita mkulima? Bado kama una mkulima unaweza kusupply, kwa sababu hiyo ni kiasi kubwa sana kila wiki. Imagine tani 35. Kwa sababu kama uko kabisa una fursa. Lakini pia hii project kama tulivyosema hapo awali inamwangalia yule ambaye tayari ana mazao sasa hivi. Yaani tuambie kesho tunafika shambani kwako. Tunatuma agent anafika na assess, alafu kesho kutwa maybe gari inafika pale na tuweza kubeba yale mazao. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo tunamwangalia yule ambaye ana mazao kwa sasa hivi, ndio kipaumbele chetu. Lakini in a mid term plan tunamwangalia pia yule ambaye anategemea kuvuna pengine mwezi wa kwanza au wa pili. Kwa hiyo kama una mazao unataka kuvuna labda wiki mbili tatu zijazo, we bado ni candidate wetu, we ni mshirika wetu. Just let us know kwa hiyo namba 0757 757 968. Tutafika, tutatuma agent, atafika ata assess na tutatengeneza plan hata ya bei kabla ya muda. Mfano unavuna mwezi wa kwanza, tunaweza kukubaliana tukatengeneza, kuna kitu wanaita contract farming, kilimo cha mkataba. Tunatengeneza contract farming ambapo tunakubaliana in advance kwamba nyanya zikivunwa hapa tutakulipa kwa kila kilo shilingi ngapi. Usiuze kwa mwingine na sisi hatuendi kununua kwingine, tutanunua hapa. Kwa hiyo hiyo na hiyo pia ipo, tunamcover ule mtu katika mid term plan. Lakini kuna long term plan, una shamba kubwa somewhere lakini umestuck, ni namna gani uliendeshe lile shamba ekari 100, umejichanga ukanunua ekari 100, lakini as of now huwezi kuliendesha lile shamba kwa sababu linahitaji inputs nyingi, unahitaji kulima, kufyeka, kufanyaje, mbegu. Bado hii project inamcover yule ambaye atakuwa na shamba lakini anashindwa kuliendesha. Kwa hiyo itaweza kupatiwa mfano tractor ya kulima shamba, utapewa nguvu kazi kufyeka, kupatiwa mbegu na kadha na kadhalika. Pengine wewe role yako kubwa sana itakuwa ni usimamizi wa lile shamba, kuhakikisha kwamba ukivuna on a contract, kwa sababu hiyo ni mkataba, ukivuna kutakuwa na agreed price, kutakuwa na bei ambayo ishakubaliana beforehand. Bei hiyo itakuwa kwamba piga ua, bei imeshuka kipindi hiko, usiingie tamaa. Sorry, bei kwamba bei imepanda kipindi hicho ambacho cha kuvuna, usiingie tamaa kwa sababu umeshauna mkataba. Au bei imeshuka na mnunuzi hawezi kuingia tamaa kwenda kununua sehemu nyingine, anakuwa amejicommit kwa sababu yeye kwanza anakuwa amejicommit sana kwa sababu ameweka pesa yake pale shambani kwako. Kwa hiyo ukivuna utamuuzia kwa bei fulani ya kiushindani, kwa sababu mradi hautegemei kumlalia mkulima. Wakulima kwa miaka nenda rudi wanalaliwa kwa namna moja au nyingine, lakini tunafikiria kufanya fair play, kwenda na bei ya ushindani. Kwa sasa mfano tunanunua kwa bei ya ushindani. Kwa hiyo ndio kwa ujumla hii project ina cover watu wa aina tatu. Yuko na mazao sasa hivi anategemea kuvuna mwezi wa kwanza, lakini yuko na shamba ila hajaendeleza ile shamba. Tunaweza kumsajili katika mradi wetu wa shamba darasa na kuweza kumpa guidance namna ya kulima na kwenda naye hatua kwa hatua kuendesha ile shamba kama shamba darasa, wakati huo pia tukitengeneza hiyo contract farming. Kwa ufupi ndio hiyo. Mazao yawe na ubora, vifaa ataleta mnunuzi mwenyewe kuanzia makreti ya kubebea, gari ambayo yenye container ya yenye jokofu ya kutunza yale mazao yasiharibike na gari ya kubeba toka pale shambani. Kwa ufupi ni hivyo, nadhani kwa wale ambao una join nasi na pengine inaweza kama mmeachwa njia panda, lakini at least ufafanuzi huu unaweka kwenye meza moja ya mjadala na kama inavyoitwa kilimo mezani.
Naam, asante kwa ufafanuzi wako tena. Labda kuna mtu mwenye kuuliza swali pia kwa ambao ndio tunaingia. Mr. Joseph, karibu tena.
Sasa mimi na swala labda la kuongezea kwa niaba ya wenzangu. Vipi kuhusu mikoa, labda kuna mikoa mnaipa first priority kwa sababu tunafahamu mikoa mingine iko labda pembeni sana.
Kwa sababu nadhani mnaenda kusafirisha Dar es Salaam, labda kuna mikoa ambayo labda mna consider au ni eneo lolote?
Okay, swali zuri sana. Niseme kwa ufupi, hii leo tupo kwenye mazungumzo na mkulima yuko upande wale ambao wanajua Tarakea, upande wa pili yupo Kenya, yupo kilomita 25 kutoka mpaka ule wa Tarakea, yani yupo Kenya, lakini kwa sababu tuna uhitaji wa mazao haya, sasa hivi tupo kwenye mazungumzo ya kwenda kuchukua nyanya Tarakea. Imagine kilomita 25 toka Tarakea. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwa sasa hivi tunavyozungumza hivi leo, muda huu, mjadala unaoendelea ni kwenda kuchukua nyanya zilizopo kilomita 25 kutoka Tarakea. Kwa hiyo you can imagine kwamba tuna uhitaji kiasi gani. Uhitaji ni mkubwa kiasi kwamba hatujalishi uko Tandahimba ama uko Kayenze ama uko Bukoba ama upo Kigoma, as long as uko na mazao, lakini quantity inatosha. Quantity kwenye soko tunaangalia mambo mawili sana, quality na quantity, ubora wa mazao yenyewe, lakini pia wingi. Inawezekana wewe usiweze kuzalisha mazao mengi sana kwa wakati mmoja. Kigezo unachokiangalia pale ni kwanza ni ubora, alafu yale maeneo jirani na wewe kuna wengine wanalima hizo nyanya. Ndio kitu tunachokifanya kabla hatujaondosha gari. Kwa hiyo kawaida anakuja, unatuambia nipo Kigoma, tutamtuma agent pale kule kule Kigoma, atakuja kufanya physical assessment. Atakuja kufanya assessment kuangalia kweli hapo Kigoma unaposemea labda pengine uko Uvinza, uko nalima nyanya sawa, lakini kuna watu wengine tukileta gari ya tani 35 itaweza kubeba mzigo pengine njia hiyo ya kwenda Uvinza. Ndio kitu ambacho tunakiangalia. Kwa hiyo haijalishi uko wapi, kwa kweli, kwa ufupi.
Na bila shaka tumempata uzuri tena. Namuona Emmanuel, Mr. Emmanuel, karibu. Menyosha mkono, karibu tusikilize.
Ya, mimi naomba kuuliza swali.
Karibu.
Ya, mimi niko hapa Nyamirembe kwenye loji ya Aje Farms na mashamba yangu hapo Masasi, ambapo of course nataka nianze kilimo cha umwagiliaji kwa sababu wakati wa masika ile ardhi inakuwa ni ngumu sana kufanya kilimo kutokana na kwamba ni ardhi yenye udongo wa mfinyanzi. Kilimo kinachofaa pale ni kilimo hasa cha, unanipata vizuri eh?
Ndio, ndio tunakupata. Ndio tunakupata.
Ya, kwa hiyo huyo Mr. Aje ananifahamu vizuri na niko hapa kwenye loji yake hapa Nyamirembe. Na nilitaka labda kutokana na hiki kipindi ninavyokisikia na huo msaada, sababu sehemu hiyo nyanya katika shamba langu zinastawi vizuri, naweza kusema kwamba kila aina ya zao inakubali kutokana na kwamba ile ardhi iko very fertile. Sasa kutokana na hiyo hali halisi mnavyozungumza, changamoto imekuwa ni kwamba sana ile input ya pale inakuwa ni ngumu. Aje Farms wanaweza akanisaidiaje katika ile hali ya mazingira, sasa katika upande wa kilimo hiki cha umwagiliaji, ili kusudi niweze kuzalisha nyanya nyingi kuzidi hata hizo tani 35 mnazozungumzia kwa sasa hivi.
Asante sana mzee wangu, heshima kwako mzee Emmanuel. Nafurahi sana kuona unajumuika nasi. Ni kweli Aje Farms ni mashamba yanayotembea na mimi upo hapo katika mazingira ya kwetu. Tunashukuru sana na umekuwa ni mdau wetu wa muda mrefu kwa kweli. Wewe ni miongoni mwa watu ambao kwa kweli wakusifia sana. Niseme kwa ufupi kwa sababu ni nje ya mada, lakini at least iwe kama fundisho kwa watu wengine kwamba unatoka Dar es Salaam unaamua kuja vijijini, unapiga kambi na unakaa zaidi ya miezi miwili mitatu, unawekeza kwenye kilimo na sasa hivi unataka kwenda kwenye hatua pengine kuwekeza katika kilimo cha bustani. Kwa kweli unapongezwa na kupongeza sana kwa sababu naona una initiatives za dhati na nafikiri ni mfano wa kuigwa. Sasa kuhusiana na swali lako, namna gani unasaidiwa, ni hapa ndio kwenye hii project sasa tuna mradi wetu wa shamba darasa. Wa mradi huu wa shamba darasa unalenga kusajili mashamba, kuya-identify kwamba shamba liko wapi. Alafu ile shamba tukisha identify, tuna lile shamba tuna kupa guideline. Kuna guideline ndogo kwa sababu tunataka tufanye kilimo kama biashara. Hii habari ya shamba lipo, lakini tunataka hata tuwe angalau kwa tukikosa sana tuwe na jina la biashara liko registered BRELA, ili si kwamba tukisema tunaenda CRDB au NMB kwenda kukopa hata pesa, wakati mwingine tunakuwa nalitambua. Lakini kuna ile kitu mnasikia kwamba tunaenda kuwekeza kwenye haya mashamba kwa mkataba, na huyu mnunuzi anakuja kuwekeza kwa mkataba. Kuna ile imekuja mvua nyingi imeosha mazao, sijasikia mtu akiuliza pale. Imekuja hali ya tofauti ya kimazingira, yani imekuja kama ile iliyotokea kule wapi Manyara, mazao yamesombwa na tope. Sasa kuna hoja ambayo itakuja pale kwamba tunarasimisha yale mashamba, tunasimamia kwa kupata zile standard na tunakatia bima ili kumlinda huyu ambaye ameleta pesa yake isije kuteketea ikaondoka na maji. Kwa hiyo sasa kwa hapo nadhani immediately baada ya hapa, kwa sababu uzuri pia namba yako niko nayo, nitakutumia utaratibu wa kuanza mchakato wa kusajili shamba lako liwe shamba darasa, kwa sababu immediate tukimaliza hii habari, nafikiri somewhere next week tutajitahidi kwamba tumuite huyu mwekezaji, huyu mnunuzi wa mazao aweze kwenda kutembelea mashamba ambayo sisi wenyewe tunakuwa tumesha identify kwamba haya mashamba ndio ya kufanya nao kazi. Hawezi kuja tu hewani, lazima tutamleta kwamba tunampeleka shamba fulani, tuna shamba pale na Mpalahala Bukombe tunampeleka, labda tuna shamba pale Dodoma Chamwino tunampeleka, tuna shamba kule Bagamoyo tunampeleka. Kwa hiyo tunakuwa na mashamba tayari tumesha identify kwa ufupi, alafu anakuja bila shaka kabisa kama tulivyosema hapo awali kwamba lazima utapata support kuhusiana na kitu gani unaenda kuwekeza katika yale mazao ya kipaumbele, yale mazao matano.
Ya, nimeshukuru sana kwa ufafanuzi wako mzuri, na mimi niseme pia labda niweze pia kumshukuru Mungu kwa sababu kuwa na mtu kama wewe ambaye kwanza vizuri ni kwamba unanifahamu na niko katika mazingira yako na kwa upande mwingine niseme wewe sasa ni kama my mentor. Nategemea utakaporudi basi nafikiri nitafaidika na ushauri wako ili kusudi hii juhudi ambayo imenileta huko kwa ajili ya uwekezaji kwenye hiki kilimo, maana unaweza ukakaa unasema kwenye miti hakuna wajenzi, una fursa zipo, lakini kumbe hiyo fursa unashindwa kuitumia na ifaidika watu wengine. Sasa mimi nimekuwa nashangaa kwamba nimekaa hapa aje, niko hapa Aje Farms almost sasa hivi tangu mwezi wa 8, lakini naona nakuja napata elimu mbali, kumbe elimu ninayo hapa hapa jirani yangu. Basi ni kuombe tu yako utakaporudi, nafikiri utakuwa ni msaada mkubwa sana kwangu.
Asante sana, asante sana, asante sana Miss. Sawa sawa. Yeah. Na hapa baada ya kipindi hiki nitarudi kwako, tutajadili kwa kina, lakini pia navyorejea, maana nitaporejea huko Chato nafikiri tutaweza kukutana na kuweza, utakuwa kwenye watu ambao wana hakuna upendeleo, lakini utakuwa kwenye kipaumbele. Okay, twende pengine kwa mtu, yeah, twende kwa mchangiaji mwingine kwa sababu ya muda unatutupa mkono. Pengine kuna mwingine anahitaji pia kuchangia jambo lolote kuhusiana na hii fursa ya masoko, ni practical. Pengine kesho kesho kutwa tukienda field tukwenda kupakia mazao, tunaposema makontena yanakuja kupakia mazao, tutavuna, itafanyaje? Tutaonesha pia, tutaposti vipindi katika mitandao ya kijamii kama YouTube, Facebook, X, Instagram na hasa kwenye tovuti yetu hii ya www.aje-farms.com. Mwingine ambaye ana mchango tuweze kwenda naye kwa sababu palipo na wengi haliharibiki neno. Please kama hujawa notice kwenye mkono wako, please washa mic right away na uweza zungumza bila Mr. Godwin, please go ahead. Washa mic yako na tutakusikia kabisa. Alafu kuna fursa nyingine nzuri sana huko Tabora, Mpumbuli, nitaileta hapa mwisho wa kipindi hiki. Na please Mr. God, washa mic yako, okay, bonyeza kile kituo cha mic pale, naona kama umemute bado. Okay.
Habari za jioni.
Kumbe sasa nimeshangaa.
Jamani, ni Samira, samahani. Naona huko imekuja Godwin wakati ni go down. Poleni sana na hongereni kwa kipindi, japo nimechelewa kuingia, pia sitokaa sana, maana mawingu yametanda, naona mvua inaanguka sasa.
Okay.
Jamani, hongereni sana. Nilichotaka tu kuwaambia wenzangu, wakulima wenzangu, wafugaji, jamani, Aje Farm ndo platform Itakayokupa utajiri. Jamani, fursa kama zote hizo mnazozisikia kutoka kwa Dr. Bashiru hapo, jamani, kazi ni kwenu. Una shamba, huna nini, kila kitu utakipata hapo Aje Farm, sio kulalamika. Yaani umaskini utake mwenyewe. Sijui mnanisikia jamani. Utajiri uushindwe mwenyewe, umaskini uung'ang'anie mwenyewe. Kila kitu kipo Aje Farms. Aje Farms ndo platform ambayo itakufanya wewe uweze kuinuka kwa namna moja au nyingine. Utapata elimu, utapata kufundishwa jinsi gani utakavyofanya kilimo chako kisasa, utafundishwa mambo mengi sana. Jamani, mimi ni hayo tu, naombeni niwakimbie.
Okay. Oh, tunashukuru sana sana sana. Mwanzo tulimjua kama Godwin, kumbe ametupa surprise package ya mwaka. Anybody else la pengine anataka kuchangia, nitafurahi sana. Nimemwona dadangu Lusubilo. I think kina mama mna mchango mkubwa sana kwa taifa hili. Please tuambie kile ambacho unahisi tunaweza tukaboresha katika hii project. Ni project ambayo ni practical, sio nadharia. Ni kitu ambacho tunataka kabisa kutenda. Tunaogopa sana kusema kuliko kutenda. Kwa hiyo tunatamani sana kuona mtu mwenye mazao asaidiwe, yani auze, sio auze na auze bei ambayo itakuwa inamlipa kule shambani. Wakulima mara nyingi tunapokea simu nyingi sana za wakulima kutwa nzima karibu, lakini utasikia mkulima, bwana, mimi nimelima nyanya, unajua nilipopeleka sokoni nilikutana na bei ya shilingi 3,000 kwa ndoo. Na tena mwenyewe alionunua akaniambia kwamba nije kufuata pesa tena siku nyingine. Imagine gharama zinazoingia kwenye kilimo cha nyanya, alafu mtu akwambie mimi nakupa shilingi 3,000, unaziacha. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto, sio yani si wenyewe kama Aje Farms kukutana changamoto, na changamoto ndio zinazofundisha siku zote. Kama hujakutana na changamoto hauwezi kukua. Sehemu ya changamoto ndio inatufanya tuwe bora zaidi. Katika kutaka kujinasua kwenye changamoto tangu 2018 tunakutana hiki hapa, tunajaribu kwenda hivi. Kwa hiyo hapa tunajaribu kila namna kufanya lobbying kwa nguvu na kwa gharama kuhakikisha kwamba tunafikia masoko yenye tija ili tuweze kuwasaidia kujisaidia sisi wenyewe kama Aje Farms, lakini kuwasaidia pia wakulima katika maeneo mbalimbali kama ambao tumefanya kwa miaka almost 2018 mpaka leo nafikiri miaka 6 ndani ya kazi hii si kitu chepesi. Kwa hiyo tuna pia experience, tuna uzoefu, na uzoefu ndio mwalimu mzuri. Kwa hiyo tumekutana na ups and downs za kutosha, na kwa hizo changamoto tulizobeba, na maana imetufanya tuwe imara zaidi leo. Dadangu Subilo nafikiri yupo kwenye silent mode, lakini mwingine yote pengine tunataka tu wind up session yetu kwa sababu muda unatuacha, tuna majukumu mengine ya kufanya jioni hii, na imekuwa furaha kubwa sana kukutana nanyi wote hapa. Ndiyo namna ambavyo tumeweza kujaliwa twende na pace ya mtandao. Naleta fursa mbili sasa za mwisho. Hizi hapa inabidi tuzitumie kama wakulima. Namba moja, kutumia mtandao. Kutumia mtandao. Tutumie mtandao kwa advantage kubwa sana. Tusitake kwenda ile na analogia ya kuanza kufikiria kwamba utalima mazao afu mtu atakukuta pale. Hii imepita, lakini pia tutumie mtandao ku network. Nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba tumeweza kuzungumza mambo mengi sana. Yule ambaye hajafika hapa hawezi kupata, lakini yule ambaye hajafika hapa pengine anaweza kupata, labda hii kipindi kiko recorded, ataweza kusikia kwenye mitandao pengine kule tutapoweka. Lakini mitandao tuitumie kwa advantage. Wakati tunapost ile post ya jana, swali tuliuliza kwamba ikiwa Mchina anaweza kuuza simu yake Tanzania, anauza simu kwa Mtanzania, tunashindwaje sisi wa Tanzania? Mungu ameshatujalia hali ya hewa nzuri, ardhi zetu ziko za rutuba nzuri, hali ya hewa nzuri, kila kitu, mazingira yetu tulionayo pengine huwezi compare na nchi nyingine, pengine East Africa au hata Afrika. Unaona, hata ulimwengu wakati mwingine. Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye anasema Tanzania tumebarikiwa vitu vingi almost, pengine hata ni wa kwanza katika vitu ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu vingi zaidi. Mito ya kutosha, kuna mapori mengi, ardhi ya kutosha, yet we are complaining of poverty. Bado tunaangalia umaskini, umaskini, lakini tunadhani kwamba huyo Mchina, challenge ambayo tuliweka jana, Mchina anachukua simu yake, anatumia mtandao, anafika anauza mpaka hapa hapa Tanzania. Sasa hivi ulipo hapo, nenda Alibaba, jaribu kuagiza kitu chochote, watakujibu mara moja na utapata kile kitu. Sasa sisi tunashindaje kuuza parachichi yetu China? Tunashindaje kuuza nyanya zetu China? Tunashindwaje Tunashindwaje kuuza hizi nyanya katika nchi ambazo ni majangwa, kama huko UAE, Arabuni, ambapo ni majangwa, watu wanahaha, hawezi kustawisha kitu chochote. Sisi tumejaliwa mvua zinanyesha mpaka tunazikimbia. Unaona hali ya hewa mzuri, kila kitu kinajiotea, ukirusha mbegu inajiotea. Kwa wenzetu mpaka uje ustawishe mmea mmoja tu, jasho limekutoka. Sasa tunashindwaje kutumia mtandao tukakompete na wenzetu kama Wakenya wako very aggressive kwenye mambo ya masoko, tukakompete na sisi tukapeleka mazao yetu toka Tanzania mpaka China? Hiyo ndio swali ambayo nawaachia, lakini tumekuja na suluhu kama Aje Farms katika swala hili la matumizi ya mtandao. Kwa sasa hivi tumelaunch hiyo application, a mobile application ambayo unaweza kuinstall kwenye simu. Sasa hivi ipo kwa Apple, watu wanaotumia Apple, lakini very soon, labda kesho, kesho kutwa itakuwepo kwa ajili ya watu ambao wanatumia Google Play Store. Unaenda Google Play Store, una download kama unavyo download Facebook, kama una download WhatsApp au TikTok, unakwenda download Aje Farms. Ukidownload kwa kwenye simu yako utaweza kuona mambo mengi, kujifunza, kuongea na wataalam pale pale, kushauriana pale, utaona vitabu, utaona mifugo, utafanya yani, utauza, utanunua kwenye application kwenye simu yako. Kwa hiyo tumeleta njia nyepesi sana, unaona, ambayo unaweza kutumia. Lakini kwa sasa hivi pia, kabla application hiyo kuwa tayari kwenye Google Play Store, tunafanya sasa hivi unaweza kwenda kwenye mtandao ukajaza www.aje-farms.com. Ukijaza hivyo utaona taarifa nyingi hizi zinazozungumza sio hadithi. Ilikuwa enzi za Mwalimu Nyerere, anaangalia mtandaoni, anakuja anahadithia watu, wanasema Mwalimu Nyerere ameoteshwa. Hamna, alikuwa anatumia advantage ya kwenda duniani. Sisi tunayosema haya tunasema tumeleta masoko, hatujapata kwamba tunakuta haya masoko tunatafuta huko mtandaoni. Kwa hiyo wewe nenda pale right away, nenda pale, click pale www.aje-farms.com, utaweza kuona vitu vingi sana. Hiyo fursa ya kwanza. Fursa ya pili ambayo tunafikiria kwamba watu wanaweza kuitumia, kuna mashamba ya kukodi. Sasa hivi tunapozungumza kuna shamba la kukodi lipo Mpumbuli, Tabora. So mwenye kuwa anahitaji shamba la kukodi ni ekari 23, unalipa mazao. Yaani ukivuna mpunga unamlipa gunia moja yule mwenye shamba. Kwa sasa hivi hawezi kuwekeza sasa hivi kwa sababu anapitia changamoto ya maradhi. Kwa hiyo anakaribisha watu kwenda kuwekeza kwenye ile shamba na malipo ni baada ya mavuno. Kwa hiyo pia kama unataka details kuhusiana na jambo hilo, you are welcome. Tumepost pia kwenye mtandao, lakini pia unaweza kupiga simu au ka WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Otherwise, nafikiri imekuwa jioni mzuri sana yenye furaha kwa sababu tuko energetic na tunaendelea mafanikio kuelekea 2025. Na after all kuelekea mwishoni tunakutana Dodoma mwaka tarehe 21 Desemba, somewhere baada ya wiki ijayo. Tutakuwa Dodoma pale kwenye semina ya nguvu ya malengo. Na baada ya Dodoma tutaenda Kigoma somewhere tarehe 28 Desemba kwa ajili ya mambo haya ya kilimo. So unaona, kwa hiyo tunaweza tukakutana na ku network na kukutana ana kwa ana zaidi ya hii kwenye simu. Pengine nirudishe mic kwa Safina kwa sababu muda unatuacha, hawezi kutufungia kipindi chetu.
Naam, asante sana. Bila shaka Aje Farms, mashamba yanayotembea imekuwa mkombozi kwetu. Naam, kufikia hapo nitamatishe kipindi kwa siku ya leo ambapo tumejadili mengi kama wadau wa kilimo kuhusiana na soko la mazao ya bustani, soko la mazao ya bustani, na bila shaka tumepata kuelimika, kufurahia kipindi kwa siku ya leo. Asante kwa wewe ambaye amekuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe tu, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa mengi mazuri kutoka Aje Farms, mashamba yanayotembea. Endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama YouTube, Instagram, X na Facebook kwa jina la Aje Farms, mashamba yanayotembea, au kupitia tovuti yetu ya www.aje-farms.com na utaweza kupata maelezo mengi zaidi kuhusiana na Aje Farms, mashamba yanayotembea. Lakini utaweza kututumia maswali au maoni yako kuhusiana na chochote kile ambacho unafahamu kuhusiana na kilimo biashara. Asante sana na nikutakia wakati mwema wenye furaha na amani. Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake.
Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa.